Jokate Mwegelo ameweza kufunguka, amefunguka haya pa mdada kutokea pande za Kisarawe, akafunguka na caption ndefu sana kinomanoma, lakini caption hii hapa ni ya kumsifia Harmonize Jesh Konde Boy mwenyewe, mtumbadi ambaye sasa hivi anakinukisha sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, Twitter pamoja na IG, Instagram. Akaandika haya hapa katika akaunti yake ya IG. As we know kabisa kwamba Jokate Mwegelo alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye alialikwa mgeni rasmi katika tafrija ambayo alifanya Harmonize hapo majuzi. Sasa ameamua kurudisha shukrani zake. Heshima ambayo Harmonize ameweza kumuonyesha ni kitu kikubwa sana, alikuwa hajakitegemea. Akaandika haya hapa na nukuu kutoka kwa akaunti ya IG ya Jokate Mwegelo. Akafunguka haya hapa akaandika, jeshi, nashukuru kwa mwaliko na naambiwa ilikuwa nitambulishe traki namba 2 ambayo inajulikana kama Bedroom kwenye siku ya uzinduzi, na kwangu mimi so far ndio track yangu kali zaidi, kwa hivyo ulijua kunipangia na kupongeza kwa hatua hii ya uzinduzi wa Afro East 2020, lakini na kupongeza zaidi kwa jambo kubwa zaidi utakalolifanya kwenye wilaya yetu ya Kisarawe kama kiongozi kijana kati ya viongozi tulioaminiwa na Mheshimiwa Rais Magufuli, ambaye pia anajua nguvu ya sanaa. Nafarijika sana kumkaribisha ati Harmonize TZ kama mwekezaji ndani ya wilaya yetu. Atawekeza kwenye nini na mwachie mwenyewe aseme, ila ni kitu kikubwa na kupongeza kwa kuendelea kuweka historia kwenye tasnia ya sanaa nchini. Mungu aendelee kubariki sanaa yetu ya Tanzania. Mungu aendelee kubariki vijana wote wachapakazi, wabunifu, watafutaji wasiochoka. God bless you Hamo. Akaweka kimoji cha bendera ya TZ, akaandika sisi ajembe ni jembe. Unaona ndivyo ambavyo amefunguka Jokate Mwegelo. Moja kati ya mtu ambaye ni kweli kama alivyozungumza kwamba ni kijana lakini ameaminiwa zaidi na rais, akaamua kupewa uongozi wa kuongoza watu. Nikueleze tu kwamba kuna mengi ambayo amefunguka hapa Jokate Mwegelo kuhusiana na kile ambacho Harmonize amekipromise. Hatujajua bado nini, lakini yeye mwenyewe amefunguka na kudai kwamba Harmonize anaenda kuwekeza pande za kule Kisarawe na wanamsubiria kwa hamu sana, na akamwombea kwamba kwa Mwenyezi Mungu ambariki, na akashukuru pia. Unajua ni fursa, alafu pia ukipewa mwaliko kati ya watu walioko Tanzania milioni zaidi ya milioni 60 watu waliopo TZ, lakini akamwalika na wengine wengi ambao wanawajua, lakini Jokate Mwegelo naye akaonekana akaalikwa na Harmonize. Yeye ameona ni fursa kubwa sana na ni kitu cha pekee, ndio maana akarudisha shukrani. Amerudisha shukrani maana ilikuwa ni nafasi ya kipekee, ni nafasi ambayo alikuwa hajaitegemea. Mimi nataka sasa turudi kwenye story yetu kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza Jokate Mwegelo. Kwanza kushukuru kwa hicho ambacho Harmonize alikifanya, kumwalika tu ilikuwa inatosha, pia kumruhusu afanye uzinduzi wa nyimbo namba 2 inajulikana kama Bedroom. Pia kwake amefarijika kwa sababu ni moja pia ya track ambayo anaipenda na anaikubali kinoma noma Jokate Mwegelo kulingana na vile ambavyo amezungumza yeye. Tuache hayo hapo, turudi sasa kwenye hiki ambacho mimi nataka tu discuss. Nataka tu discuss kuhusiana na hicho kitu ambacho amekizungumza Jokate Mwegelo kwamba na hicho ambacho anashukuru sana kwa Harmonize kujitoa na kuwekeza pande za kule Kisarawe. Ni nini? Nataka tu discuss. Wewe unahisi itakuwa ni nini? Lakini tukumbuke tu kwamba Harmonize alikuwa ameahidi akasema ya kwamba atawekeza katika media pia, naye alidai kabisa kwamba naye atafungua pia chombo cha habari kwa upande wa redio, akadai kabisa atafungua ili aweze kuwapatia wale ambao bado katika mkoa wao hawajafikiwa wala hawajapata kupata chombo cha habari ama kuweza kuhabarika na redio yoyote ili kupata matangazo mbalimbali. Kwa hiyo akadai kabisa kwamba atatengeneza, inaweza ikawa ni Mtwara ama ikawa ni sehemu yoyote ambayo yeye ataona kabisa kwamba mkoa huu bwana uko adimu kwa kitu hiki hapa. Sasa Harmonize ndivyo ambavyo ameanza hivyo, hapo moto umeanza. Hii ikionyesha kabisa kwamba kile ambacho alikizungumza basi kina uhalisia wake na kina ukweli. And that's why Jokate Mwegelo ametusogezea na amezungumza kabisa kwamba kipo ambacho Harmonize alikiahidi kukifanya kwao na wanategemea atakifanya na wanategemea pia vile vile atafanya zaidi ya hayo ambayo aliwaahidi. Hii ni moja kati ya story kubwa ambayo sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize kiukweli anazidi kujituma na pia vile vile anaonekana kwamba ni mzalendo, anajali sana nchi yake na anakuwa ni kijana wa kitofauti sasa hivi, na ni moja kati ya mtu ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanamfuatilia, watu wanafuatilia albamu zake, kama kununuliwa zinanunuliwa, kama ni watu kudownload na kusikiliza pia kwenye Apps mbalimbali wanasikiliza. Sasa hivi imekuwa ni moja kati ya story tu ambayo inaenea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Yaani tukiachilia mbali moja kati ya mlipuko wa ugonjwa ambao unaendelea sasa hivi corona, basi anafuata Harmonize baada ya huo mlipuko kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanamfuatilia, watu wanafuatilia pia nyimbo zake, na yeye pia anazidi kushukuru sana kwa kile ambacho watu wanazidi kukifanya kumsupport kwa namna moja ama nyingine. We go back to our story kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Jokate. Je, kina uhalisia kweli? Mimi nataka ufunguke na wewe utueleze. Unahisi Harmonize awekeze kwenye nini? Unamshauri, unadondosha comment yako ukimshauri kuhusiana na kile ambacho unaona akiwekeza kwa pande za Kisarawe basi kitakuwa ni kizuri zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe Jokate Mwegelo amedai kabisa kwamba hajajua ni nini ambacho Harmonize anataka kuwekeza, lakini anachoamini ni kwamba Harmonize anahitaji kuwekeza pale Kisarawe. Mimi ningeona tu kwa ushauri wangu wa haraka haraka angeenda kwenye main point kwamba kile ambacho ni adimu sana kwa pale Kisarawe, maybe kama ni kwenye media basi awekeze, ama kama itakuwa ni kitu kingine pia zaidi anaweza akawekeza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya fursa kubwa, na hii inaweka kwamba Harmonize kwa siku za usoni tukimpa kama miezi 12, yani kimaanisha mwaka mmoja, ama tukimpa basi kuanzia miezi 6 na kuendelea, ataenda kufanya kitu kikubwa sana kwa pande ya Kisarawe, kwa sababu tayari alishaahidi na anatakiwa awekeze, na alishozungumza akadai atafanya mengi sana kwenye mziki wake, na zaidi ya mengi atafanya pale atakapoinvest kwenye vile ambavyo anavipigania, nikimaanisha kwamba mziki ni lazima uinvest, uwe na sehemu ambayo utategemea pesa kama unataka kufanya mziki zaidi. Basi naye alituahidi akasema atazidi kuhaswa, atazidi kupambana, afanye vizuri zaidi ya vile ambavyo alifanya. Mimi nikueleze tu ya kwamba kwa sasa hivi moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawakiamini na hawaamini kama kinaweza kika happen ni maendeleo ya Harmonize. Ni hatua ambazo Harmonize anazipiga, lakini Harmonize anaweza akaja kushika chati sana na akazidi kumake headline na title, akazidi kuwa star pia zaidi, kwa sababu ni upcoming music artist ambaye anazidi kujituma, ni mbunifu, anatumia akili yake sana na muda wake mwingi kufikiria afanye nini cha kitofauti kwa baadaye. Mimi nikueleze tu kwamba matunda ambayo aliyapanda Diamondplatnumz ama kile ambacho Harmonize alikuwa anakisoma kutoka kwa aliyewahi kuwa bosi wake Diamondplatnumz kilikuwa si cha kitoto. Tunaweza kusema na mengine anaongezea ya kwake na management yake, lakini still mambo ambayo anafanya yanazidi kumfanya yeye anaonekana wa kitofauti zaidi, na sasa hivi kweli atazidi kuwapa headache wale ambao walikuwa wanaumia kichwa kwa ajili yake, maana anazidi kuja, anazidi kupambana na anazidi sana kuweka changamoto sana katika industry ya music kwa Tanzania. Maana mtu ambaye alikuwa anaipa changamoto industry ya music hapa Tanzania alikuwa ni Diamondplatnumz peke yake, lakini sasa hivi wamekuja sasa mafahali wawili, na kama tunavyojua huwa wakai zizi moja. Tusubiri mengi yata happen, vituko vitakuwa vingi na vingi pia vitajiri kwenye industry ya music, na pia muziki wetu mimi nafurahi kwa sababu kwa ushindani huu basi muziki unazidi kuwa mzuri, wanashindana na kila mtu anataka afanye kizuri zaidi, kwa hiyo wanazidi pia kupeperusha bendera ya Tanzania mbali zaidi, kwa sababu watu wanafurahia ubunifu ambao unafanyika leo, kesho na kesho kutwa, na pia wanazidi kupanua soko la mziki hapa Tanzania. Mimi nikueleze tu kwamba ukidondosha hiyo comment yako kanijibia yale maswali yangu, alafu pia vile vile nawe ukachangia hata kwa kumshauri Harmonize nini ambacho akifanye na ni nini ambacho anatakiwa aconcentrate ama akitilie maanani pale ambapo anataka kuwekeza Kisarawe. Unaweza ukadondosha hiyo comment yako. Nikueleze tu kwamba kulingana na hii caption ambayo ameiandika Jokate Mwegelo, ameonyesha kufurahishwa sana na kipande cha pili ama track ya pili katika albamu nzima ya Afro East album ya Harmonize. Kwa hiyo Bedroom ndo wimbo wake mzuri, amezungumza yeye akasema ni track yake kali kinoma noma, na akasema kabisa ya kwamba anampongeza kwa hatua kubwa ambayo ameifanya kwa uzinduzi na kwa kumpangia hiyo ngoma kali kinoma noma. Ikiwa still watu wana diss, bado watu wanazidi kuuliza vipi na kuwaje Harmonize alipata support kwa watu wazito, watu ambao wanaheshimiana kwa namna moja ama nyingine, lakini bado pongezi ambazo wanahitaji na hizo alizopewa kutoka kwa Jokate Mwegelo ni za muhimu zaidi na zingine nyingi, kwa sababu alialika watu wazito wazito, alafu alionyesha heshima pia ya kwamba hata kwenye upande wa serikali kuna thamani ya kuwathamini watu pale ambapo wanatengeneza kitu kizuri, na akaonyesha basi ni jinsi gani ambavyo serikali pia ina support mziki wa Kitanzania. Hapa tunazungumzia industry ya music, maana Harmonize alionyesha utofauti mkubwa kuweka mwaliko kwa watu wazito wazito. Hii ilikuwa ni tofauti, na katika industry ya music tumeona kabisa ya kwamba Harmonize ndiye alifanya kitu cha Tofauti pekee. Haijawahi kutokea, hakuna msanii ambaye amewahi kufanya kitu cha kitofauti kama alivyoweza kufanya Harmonize. Hii imekuwa ni tofauti sana kwa miaka ya nyuma, kwa wasanii wengine wa nyuma ambao wamestick na kuwekeza kwenye industry ya music. Mimi nikueleze tu kwamba hizo ni pongezi alizozipata kwa Jokate Mwegelo, na katika pongezi hizo ambazo zimetokea kwa mwanadada huyu hapa, basi tumeelewa mengi na tumejua mengi ya kwamba still Harmonize kuna kitu kingine ambacho anakifanya. Hii ni hatua kubwa, inatuonyesha ya kwamba anahitaji kufanya mabadiliko sana katika nchi yetu hii ya Tanzania, na anaendelea kudumuisha uzalendo wake. Ndio maana anafurahiwa sana na viongozi mbalimbali kutokea hapa kibongobongo. Mimi nikueleze tu ya kwamba kwa staili hii industry ya music sasa hivi ina changamoto kubwa sana, lakini endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification, unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umetisha zaidi, ambaye inakusogezea gurudumu hili hapa la story ambayo sasa hivi na trend kwenye mitandao ya kijamii. Kesho nao pia ni siku nitakusogezea mastori mengine matamu zaidi. Bye bye.